Bei ya korosho inayolimwa hapa nchini imetajwa kuwa juu, huku ikiendana na hali ya mwenendo wa soko la korosho ulimwenguni, ikiwa ni tofauti na bei za masoko katika nchi nyingine zinazolima zao hilo. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho nchini, Francis Alfred, ameyasema hayo wakati akitoa ufafanuzi wa bei ya korosho hapa nchini tangu kuanza kwa mnada tarehe 20 Oktoba mwaka huu, ambapo bei ya chini ya zao hilo ikiwa ni shilingi 1900 na bei ya juu ni shilingi 2190.
Sasa mimi nikiwa ndio msimamizi wa tasnia hapa nchini, mambo yanapoongelewa ambao ukiona kwamba labda yanaweza kapeka taarifa kwa umma ambazo sio sahihi, na nawajibika kuja kutoa taarifa ambazo ni sahihi ili watu basi wapate taarifa ambazo ni sahihi. Mojawapo ya issue ambayo iliongelewa jana na chama cha ACT Wazalendo, waliongelea kwamba bei ya korosho iliyoko hapa nchini sasa hivi haina manufaa yoyote kabisa kwa mkulima, kwamba haimnufaishi mkulima. Sasa nataka nieleze kwamba kwanza toka tumeanza minada, tulianza tarehe 20 mwezi Oktoba. Bei ya chini imekuwa shilingi 1900 na bei ya juu ambayo imepatikana jana kwenye mnada wa uliofanyika pale Ruangwa ilikuwa shilingi 2190. Kwa maana toka minada tumeanza, bei ya chini shilingi 1900 na bei ya juu ni shilingi 2190. Sasa korosho ni biashara kimataifa. Katika uuzaji wa korosho hatuko sisi peke yetu. Kuna nchi zaidi ya 33 ambazo zinalima korosho. Na korosho jinsi ilivyo ni kwamba sisi tunalima, lakini wabanguaji wakubwa wako India na Vietnam, na walaji wakubwa wa korosho wako Ulaya na Marekani. Kwa hiyo ni biashara ya kimataifa. Kwa hiyo bei zake zinaendana na mwenendo wa soko katika soko la dunia. Nikisema soko la dunia maana yake ni nini? Kwa sababu hatuko peke yetu, tunajilinganisha na wenzetu wameuza korosho zao kwa bei gani. Ndio unajitathmini, tunajua kama je, uko kwenye bei ya chini, bei yako kama inalipa au haiwalipi wakulima. Sasa mimi nataka nitoe mifano ya nchi chache ambazo zinalima korosho. Tuna majirani zetu Msumbiji ambao msimu wetu uko unalingana. Wote tunauza korosho zetu kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa pili. Wao bei elekezo iliyoweka ya mkulima ni dola 0.54. Sasa na shilingi 1350 ukibadilisha kwenda kwenye fedha ya Kitanzania. Kwa mfano wenzetu wa ukiangalia kwa mfano nchi ya Benin ambao pia wana korosho bora, bei yao ilikuwa ni dola za Kimarekani 0.66, wastani wa dola 0.66 ambazo sawa na shilingi 1650 kwa kilo. Ukienda Nigeria, bei yao ilikuwa ni wastani wa dola 0.58 ambao ni sawa na shilingi za Kitanzania shilingi 1450. Ukiangalia Burkina Faso na Ivory Coast, wastani wa bei zao zilikuwa ni dola 0.42 ambao ni kama ni wastani wa shilingi 1050 bei ya mkulima. Kwa hiyo ukiangalia bei ambazo wenzetu wameuza kwenye masoko yao na bei ambazo sisi tunauza, utaona tuko mbali kabisa katika uelekeo wa juu. Kwa hiyo ina maana sisi korosho zetu kulingana na mwenendo hali ilivyo katika soko la korosho ulimwenguni, bei tunazouza ni bei za juu kabisa. Ina maana wale waliotangulia kabla yetu hawajawahi kupata bei ambazo tunazipata sasa hivi. Kwa hiyo mwenendo wa soko ulioko sasa hivi kulingana na hali ya soko la dunia, bei za korosho hapa nchini ni bei ambazo ziko juu kulingana na mwenendo wa soko la dunia. Serikali ilivyoamua kutoa pembejeo bure, ilishaangalia mwenendo wa soko jinsi ulivyo kwa kuangalia miaka, kwa sababu sisi tunaangalia, tunafanya market analysis ya miaka miwili mitatu mbele ijayo. Mtoto kwa miaka miwili mitatu serikali imekuwa ikitoa pembejeo bure, ni kwa sababu tulisha forecast mwenendo wa soko la dunia jinsi lilivyo. Kwa hiyo serikali ilitoa zile pembejeo, mojawapo ya nia yake ni kumpunguzia mkulima gharama. Kwa hiyo gharama halisi ya mkulima ambaye amekaa mwaka huu ni kama shilingi 800 mpaka 850. Kama gharama yake ukitoa hiyo gharama ya pembejeo ambazo amepewa bure ni shilingi 800 mpaka 850 na ameuza korosho shilingi 1900 mpaka 2190. Haya, toa tozo. Tozo anasema eti tozo si tozo ambazo mkulima anatozwa wa korosho ni shilingi 206 kabla hujaweka gharama ya usafiri. Sawa eh? Gharama ya usafiri inatofautiana kati ya eneo moja na eneo jingine kwa ajili ya kusafiri kutoka chama cha msingi kwenda ghala kuu. Gharama za usafiri wa usafirishaji wa korosho ni kati ya shilingi 35 mpaka 65 kwa kilo moja ya korosho kulingana na umbali. Na vyama ambavyo vina umbali mkubwa sana ni vichache, vingi viko vina umbali wa karibu.
Kwa hiyo ukiangalia zile gharama za mkulima, zile tozo ambazo wanazosema mkulima anazokatwa hazizidi shilingi 300. Ukienda kwenye bei ya shilingi 2190 ambayo tumepata jana, toa tozo hiyo shilingi 300. Huyo mkulima hela atakayopata pale chini haipungui shilingi 1800, 1700 haipungui, ambayo atapewa mkononi. Kama gharama yake ameangia gharama ya shilingi 850 kwa sababu pembejeo amepewa bure, huwezi kusema huyo mkulima anapata hasara. Kwa kulingana na mwenendo wa soko jinsi ulivyo na fedha ambazo tunauza korosho zetu, wakulima wetu wa korosho hawajapata hasara. Kwa hiyo niwaombe sana watu ambao wanataka kuongelea kuhusu korosho. Najua watu wengi wana interest ya kuongelea kuhusu korosho. Hatuwakatazi, lakini tuwaombe wapate taarifa sahihi. Ili wanavyoongea na wananchi basi watoe taarifa ambazo ni sahihi. Nyingine ilikuwa ni kwamba kuhusiana na bandari ya Mtwara. Nadhani mwaka huu mmesikia kwamba korosho zote tunasafisha kupitia bandari ya Mtwara. Korosho za Mtwara, Lindi na Ruvuma zinapitia bandari ya Mtwara. Wao wanasema serikali imekurupuka. Mwaka jana ilikuwa tusafishe bandari ya Mtwara, lakini hatukusafisha bandari ya Mtwara kwa sababu mazingira yalikuwa sio rafiki kusafisha kupitia bandari ya Mtwara. Lakini mwaka huu maandalizi ya kufanyika bandari ya Mtwara yalianza toka mwaka jana mwezi wa 7 mwaka jana. Na toka mwaka jana yapo makampuni yanaitwa, kwa mfano kampuni ya CMA CGM toka mwaka jana imeanza kuleta makontena na imekuwa ikisafisha bidhaa mbalimbali kutoka Morocco na nchi zingine. Na utumiaji wa bandari ya Mtwara hauhusiani tu na korosho, kuna bidhaa pia zingine. Kwa hiyo baada ya kuwa tayari mazingira yako sahihi kwa usafiri kupitia bandari ya Mtwara, ndio tumeanza kutumia bandari ya Mtwara. Kwa sasa hivi kuna makontena ya kutosha. Juzi juzi kuna meli ileta makontena, nadhani mlisikia. Pia kuna ratiba ya meli tayari tunayo mwezi mzima wa Novemba. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba hatujajipanga, tumeanza kutumia bandari ya Mtwara tukiwa tumejipanga vizuri kabisa. Na kuna watu wanasema ile kutumia matumizi ya bandari ya Mtwara inakwenda kushusha bei ya mkulima. Wala watu ambao walikuwa wanasafirisha korosho kutoka Mtwara kupeleka Dar es Salaam, kusafirisha tu zile korosho ilikuwa inaenda kati ya shilingi 85 mpaka 90 mpaka 100. Lakini leo kwa sababu wengi wanasafisha korosho nyingi, asilimia 60 ya korosho zetu nyingi zinatoka mkoa wa Mtwara, zaidi ya asilimia 60. Kwa ina maana gharama ya usafirishaji ya mnunuzi sasa hivi imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hakuna tofauti ya gharama yoyote kwamba eti kwa kutumia bandari ya Mtwara inakwenda kuathiri bei ya mkulima. Kama ingekwenda kuathiri bei ya mkulima, basi tusingeweza kupata zile bei ambazo tunazipata sasa hivi, ambazo tumeziona kwamba ziko juu ya bei tukilinganisha na nchi zingine ambapo wameuza korosho. Bei zetu sisi ziko juu. Kwa hiyo bandari ya Mtwara, matumizi ya bandari ya Mtwara, serikali tumeshajipanga, na ndio maana tumesema mwaka tunatumia bandari ya Mtwara kwa sababu tayari taratibu zote tumezingatia. Tusingeweza kukubali kulazimika kutumia bandari ya Mtwara kama mazingira yangekuwa sio rafiki au matumizi ya bandari ya Mtwara yangekwenda kumwathiri mkulima. Kwa sababu mwisho wa siku, pamoja na mambo mengine yote, sisi kama bodi ya korosho ambao ni wasimamizi wa tasnia, mdau mkubwa katika wote ni mkulima. Wadau wengine wote hao, wasafirishaji, waendesha ghala, wanunuzi, sijui wabanguaji, wanamtegemea mkulima. Ina maana hatuwezi kufanya maamuzi ambayo yako yana interest kinyume cha mkulima. Maana mwisho wa siku ukimwathiri mkulima, maana yake umeathiri biashara ya korosho yote na mnyororo wote wa zao la korosho. Kwa matumizi ya bandari ya Mtwara kwa sasa hivi tumeruhusu bandari ya Mtwara ni kwa sababu tumeona mazingira. Kwanza serikali imeboresha sana ile bandari, ina uwezo mkubwa sasa hivi na hapo nyuma makontena yapo na tumepata meli pia zipo. Hivi tunavyoongea, mkibahatika kwenda Mtwara, watu wanafanya staffing kwenye makontena. Tayari wanafanya staffing kwa maana kwamba tayari wameweza kupakia makorosho kwenye makontena na meli tayari, ratiba ya meli tayari ipo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi watu ambao wanasema kwamba matumizi ya bandari ya Mtwara itaathiri biashara ya korosho. Hapana.